Welcome to the Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaonyesha website ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza fake card. Kwenye siku ya leo kuna video ambayo nimeelekeza ambayo ni ya zamani. Kuna website ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza fake card, but leo nitatumia website tatu kutengeneza fake card. Nitatumia website tatu. Utaenda website ya kwanza hii hapo, tutatumia Duplichecker kutengeneza kadi yetu. Nitabonyeza hapo kwenye link yangu. Link nitaweka chini ya comment. Kwa hiyo kama unataka access website zote zilizoweka hapo, link nitaweka chini ya comment. Tutaanza na Duplichecker, tutaanza kwenye card hapa brand, utachagua hapa unataka brand gani. Kama hapa brand nitachagua Mastercard, nitabonyeza, nitachagua expire date. Nitaacha hivyo random, huku juu kote nitaacha random, vyote nitaacha random, sehemu zote nitaacha random. Nita generate hizi kadi zangu ziko chini kama mimi nimegeneratiwa. Kwa mfano kama mtu ambaye unataka ulink hizi kadi kwenye Heroku au kwenye nani yote ambayo kwenye website yote ambayo ina free trial, but inakuhitaji wewe ulink kwanza kadi ndo wasisio free trial. Kwa hiyo utachukua hizi kadi utalink, because kuchukua link, ukichukua kadi yako ambayo unafanya kwenye malipo, ukilink kadi yako ambayo unatumia kufanya malipo, watakuwa wanakata hela direct kwenye kadi yako. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri kitu kikutokee. Kwa hiyo unatumia hizi fake card. Website ya pili ni Duplichecker, nitatumia website ya pili. Nitatumia hii hapa website ya pili inaitwa Toolslick. Nitabonyeza toolslick.com, link itakaa chini ya comment. Hii hapa. Sema sasa tofauti ya website hii na website zingine, hii inakuwa kwenye JSON format. JSON format. Nitachukua Mastercard, nita generate. Tofauti yake sasa hii utaona hapa zinakuwa zina kadi yako imetengenezwa kama kwenye call fulani hivi, but nitaweza kuzitumia. Utaangalia hapa details zako ndio hizi za kadi yako, hizo details zako za kadi yako, hizo details zako za kadi yako. Tunaona hapa kadi hapa, card number hii, card type, utakopi hizi CVV hizi hapa, hii expire date, CVV hizi hapa na jina la benki hiyo. Kwa hiyo simple kama vile. Hiyo website ya pili. Yaani kwenye website ya tatu, website ya tatu tutatumia small CO tool. Tutatumia hii. Nitacopy link vizuri, nitatumia Chrome browser. Nitacopy link yangu kwa sababu hii inapenda kwenye Samsung browser, ndio nataka nitumie Chrome. Nitatafuta Chrome yangu hii, nitapaste link yangu, nafunguka hapo, nitaacha viranda, nitagenerate. Hizi hapa zishatokea kadi zetu zote hizi hapa. So hiyo ni njia rahisi ya kutengeneza kadi kwa kutumia hizo website tatu nilizokuwekea.
Usisahau kusubscribe na kushare. Thank you, bye bye.